Kaunti ya Nyamira.
Sasa tuelekeze mwenge wetu hadi kaunti ya Nyeri ambapo usafiri wa kutumia punda ni maarufu na umeendelea kuwavutia watu wengi eneo hilo. Mbali na kuwa njia mbadala ya usafiri, wanaofanya biashara hii pia wanajivunia sana mapato yake. Martin Munene ametuandalia taarifa hii kutoka Nyeri hii leo.
Hii leo tunaangalia sekta ya uchukuzi na tunaangalia njia mbadala za kuweza kusafirisha bidhaa ama mizigo katika kaunti hii ya Nyeri. Ukiangalia nyuma yangu utaweza kuona kuna wanyama hapa ambao ni punda, na tunazungumza na baadhi ya wale ambao wanafanya kazi hii.
Hii nimeanza kitambo nikiwa kama niko na watoto wawili hivi. Sasa nikanunua punda ya kwanza, tukaanza kuendelea na kazi ya punda kutoka.
Na je, kazi hii imekuwa na manufaa kwao au la?
Ni kazi nzuri kwangu, imekuwa ya manufaa maishani mwangu, maana ndio ina support familia yangu hapa Nyeri. Unajua manyumba hapa si kwetu, kwetu ni Mukurweini. And so here mimi hapa ni nakodisha nyumba za wenyewe. Hii kazi ndio bado inanisaidia kulipa hizo manyumba.
Tuseme kulipisha punda inakuwa kama 200 shillings kwa hapa area, lakini ukienda mbali kidogo unaongeza kama inakuwa kama 300.
Hapa nchini kumekuwa na changamoto ya bei ya mafuta. Je, watu hawa ambao wanafanya kazi na punda wameathirika?
Kwangu niseme Mungu ni mwaminifu. Hii kazi yangu haitumii mafuta. Wakisema bei ya mafuta imepanda, kwangu mi kazi yangu iko sawa. Naweza mshukuru Mungu kwa hii kazi ambayo amenibariki nayo.
Na ingawaje hawajaathirika na bei ya mafuta, wanasema pia wako na changamoto zao.
Bei ya mafuta hata ikipanda, sisi cheji tunaona kwa sababu customer hawakuji sana kama vile walikuwa wanakuja mbele, sababu tunangoja makastoma hapa, wanasema tikiti wanalipishwa pesa mingi kukuja hapa kuchukua kuni, kuchukua kitu, wanasema imeongezeka, kwa hivyo kupata customer inakuwa gumu.
Mimi ningewaomba wakaaji wa Nyeri wawe wakitupea kazi, maana hii kazi ndio inalisha familia zetu, hii kazi ndio bado inatusitirisha hapa Nyeri, hii kazi ndio kila kitu kwetu. Kwa hivyo ningewaomba wakaaji wa hapa Nyeri wawe wanatusupport kwa hii kazi yetu.
Vilevile wanasema mnyama huu ni muhimu sana na wanaomba atunzwe na apewe heshima hapa nchini.
Mimi huu mnyama ni mtu wa maana sana kwangu, na ningewauliza wa treat wanyama na very high respect.
Watu wengi wanatudharau, wanasema ni watu wa punda, kwa hivyo si watu wa nini, wako na vitu sana, wanaonekana kama ni watu. Hata kukifanyika kitu saa ingine wanasemaga watu wa punda ndio wanafanya, wanaiba mawe ya watu hapa, na sisi tuibagi.
Basi unapojipata katika kaunti hii ya Nyeri na haswa katika eneo hili la Meeting Point ama eneo hili la skuta, ukiangalia namna ya kusafiri ama kusafirisha mizigo, ukiangalia orodha yako, ukuwe na gari, pikipiki na kadhalika, usisahau kuorodhesha mnyama huyu ambaye ni punda, na wanasema usafiri wake ni thabiti. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.
Amenifurahisha na hiyo taarifa, maanake wale ambao wanalalamika bei ya mafuta iko juu.